Kundi la wapiganaji la nchini Lebanon, Hezbollah, limetangaza kifo cha mmoja wa makamanda wake wakuu kutokana na mashambulizi makali ya Israel dhidi ya nchi hiyo. Kupitia chapisho lake kwenye Telegram mapema leo Jumatano, Hezbollah imethibitisha kuwa Ibrahim Muhammad Kabais ameuawa ikiwa ni saa chache tu baada ya jeshi la Israel kusema kuwa ameangamizwa katika shambulio la anga huko Gobeir katika vitongoji vya kusini mwa Beirut. Maafisa wa Israeli wamesema Kubais, ambaye pia anajulikana kama Haji Abu Musa, aliongoza idadi ya vitengo vya makombora na roketi vya Hezbollah na alihusika na shambulio la mwaka 2000 ambapo wanajeshi watatu wa Israeli walitekwa nyara na kuuawa. Wizara ya Afya ya Lebanon imesema kuwa shambulio hilo la Israel pia limeua watu 6 na wengine 15 kujeruhiwa. Mashambulizi ya Israel tangu siku ya Jumatatu yamesababisha vifo vya takribani watu 569 na kuwajeruhi wengine 1835 nchini Lebanon, kwa mujibu wa mamlaka ya afya ya nchini humo. Kuongezeka kwa mapigano katika mpaka wa Israel na Lebanon, ambayo yameshuhudiwa mapigano ya kiwango cha chini tangu Israel ilipoanzisha vita vyake dhidi ya Gaza mwezi Oktoba, inafuatia mashambulizi makubwa ya wiki iliyopita ya milipuko ya vifaa vya mawasiliano yaliyokuwa yakilenga wanachama wa Hezbollah nchini Lebanon. Hezbollah imerusha mamia ya roketi nchini Israel katika siku za hivi karibuni, nyingi zikiwa zimenaswa na ulinzi wa Israel dhidi ya makombora. Mapema leo Jumatano, kundi hilo lilidai kuwa lilirusha kombora la ballistic la Kader 1 likilenga makao makuu ya Mossad nje kidogo ya Tel Aviv, likisema kwamba makao makuu hayo yanahusika na mauaji ya viongozi wake na milipuko ya vifaa vyao vya mawasiliano wiki iliyopita. Kundi la Hezbollah la Lebanon lilirusha takribani roketi 300 kuelekea Israel siku ya Jumanne na kuwajeruhi raia 6 na wanajeshi, kwa mujibu wa jeshi la Israel. Kampeni ya Israeli ya kulipua mabomu imewalazimu maelfu ya watu kukimbia kusini mwa Lebanon na kuibua hofu ya mzozo mpya wa pande zote katika Mashariki ya Kati, wakati ambapo vita vya Israeli huko Gaza vinakaribia kufikia mwaka mmoja. Mkuu wa wafanyikazi wa jeshi la Israel IDF, Luteni Jenerali Herzi Halevi, amewaambia makamanda wa jeshi lake kwamba mashambulizi ya anga dhidi ya Lebanon yataendelea ili kuharibu miundombinu ya Hezbollah na kuandaa njia kwa uwezekano wa mashambulizi ya ardhini. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.